Jina la Yesu ali hai, asante kwa ajili ya majira haya na saa hii. Asante kwa ajili ya mtazamaji wangu huyu. Mungu, kila ulichokikusudia ndani ya ujumbe huu kikafanyike, amina, tena kweli kwenye maisha yake. Badilisha maisha mtazamaji wangu huyu, yafanye yawe ya ushindi sawasawa na vile ulivyokusudia. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai, ninauweka ujumbe huu wakfu kwako. Halafu Mungu, watendee watu wako hawa, tendee mtu wako huyu anayenitazama saa hii sawasawa na kile ulichokikusudia ndani ya ujumbe huu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai, amen. Karibu mtazamaji wangu katika kile kipindi chetu cha Kona ya Maarifa, na leo kwa neema kubwa ya Mungu nitakuwa nakuletea ujumbe wenye kichwa jifunze kushughulika na miungu ya kishetani iliyoabudiwa na baba zako. Elewa, haukujileta duniani, uliletwa na watu fulani duniani. Wewe ni matokeo ya watu fulani, lakini kinachoamua ikiwa utashinda au hautashinda, utafanikiwa au utafanikiwa, pia ni ile miungu ya kishetani ambayo kwa namna moja ama nyingine baba zako waliiabudu. Na napenda unielewe mtoto wa Mungu, katika ujumbe huu ninaposema baba zako, simaanishi pekee yake baba aliyekuzaa. Maana yake unaweza ukaniambia mtu wa Mungu, baba yangu alikuwa mchungaji, baba yangu alikuwa mzee wa kanisa, baba yangu alimtumikia Mungu huyu wa Israeli. Kumbuka ninasema shughulika na miungu, shughulika na miungu iliyoabudiwa na baba zako, sio baba yako, baba zako. Kibibilia baba yako ni baba, babu ni baba, mwanzilishi wa familia au ukoo, bado Biblia inamtambua kama baba yako. Kumbuka kwenye kitabu cha Mwanzo sura yake ni 28, maandiko yanasema Yakobo alipokuwa anatoka nyumbani kwa baba yake mzee Isaka, anakwenda Padani Aram kwa mjomba wake Labani. Alifika mahali fulani akalala, alafu Mungu akajifunua kwake. Mungu alipojifunua kwa Yakobo, Mungu alimwambia Yakobo, au Mungu alijitambulisha kwa Yakobo kama mimi ni Mungu wa baba yako Ibrahimu na ni Mungu wa Isaka. Lakini kwa namna za kawaida tunamtazama Ibrahimu kama babu wa Yakobo, lakini angalia Mungu alijitambulisha kwake kama baba. Ndio maana nikakwambia jifunze kujitenga, jifunze kushughulika, kuiondoa miungu ya kipepo au ya kishetani iliyoabudiwa na baba zako. Hapa naanzia baba aliyekuzaa, tunarudi nyuma mpaka babu zako. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati 32 alafu sura yake ni ile pale ya 17. Nitakusomea maandiko mawili katika fundisho hili, na haya ndiyo maandiko mama, haya ndiyo maandiko yanayotuelekeza kule Mungu anataka tufike. Kumbukumbu ya Torati 32 mstari wa 17, neno la Mungu linasoma hivi pale: walitoa sadaka kwa pepo wachafu wala si kwa Mungu. Walitoa sadaka kwa pepo wachafu wala si kwa Mungu. Walitoa sadaka kwa pepo wachafu si kwa Mungu. Walitoa sadaka kwa miungu wasioijua, kwa miungu mipya iliyotokea siku zilizo karibu, ambayo baba zenu, sio baba yako, baba zenu hawakuiogopa. Lakini Yoshua 24, Yoshua 24 mstari wa 14, Yoshua 24:14, neno la Mungu linasoma hivi pale: basi sasa mcheni Bwana mkamtumikie kwa unyofu wa moyo na kwa kweli, kwa kuiweka mbali miungu ambayo baba zenu waliitumikia ng'ambo ya mto na huko Misri, mkamtumikie yeye Bwana peke yake. Mtu wa Mungu, maandiko yanakuonyesha katika kitabu cha Kutoka sura ya 3 mstari wa 7 mpaka wa 10, Mungu anakutana na Musa juu ya mlima Horebu. Na haya ndiyo maneno ya Mungu kwa Musa: nimesikia mateso ya watu wangu Israeli walioko Misri, ninayajua maumivu yao. Nimeshuka mimi Mungu ili niwatoe kutoka kwenye mateso Misri, niwapeleke mpaka nchi ile kisha njema, nchi iliyojaa maziwa na asali, Kanaani. Na Mungu akimtumia Musa aliwatoa wana wa Israeli. Wapi aliwatoa? Misri. Anawapeleka kwenye baraka yao, nchi ya maziwa na asali, Kanaani. Ninapenda uelewe, walipokuwa wamesafiri na wamefika kwenye baraka yao, nchi ya maziwa na asali Kanani, maandiko yanakuonyesha kwenye kitabu cha Kumbukumbu ya Torati 32:17, Mungu anajifunua kwao na kuwaonyesha kile ambacho kitapinga mema yao, kile ambacho kitazuia baraka zao, kwamba Mungu amewaambia na wapeleka kwenye nchi ya maziwa na asali Kanani, lakini pamoja wamefika Kanani hawakuona hiyo baraka ya maziwa na asali, hawakuona hayo mema ya maziwa na asali. Na Mungu anawaonyesha wana wa Israeli ni nini kinachowapinga kuona baraka hiyo, nini kinachowazuia kuona mema hayo. Ndipo nimekusomea kitabu cha Kumbukumbu ya Torati 32:17 na ile Yoshua 24 mstari wa 14. Maandiko yanasema Mungu alipojifunua kwao aliwaonyesha jambo la kwanza kwamba baba zenu hawakumtumikia Mungu wa kweli, Mungu wa Israeli, walitumikia miungu mingine, miungu ya kishetani. Halafu hiyo miungu walioitumikia imewafuata na inawapinga sasa kuona mema ambayo Mungu amewakusudia. Ndio unapofika kwenye kitabu cha Yoshua 24 alafu mstari wake ni ule pale wa 14, Yoshua anawaambia watu, jitengeni na miungu. Ni ukweli Mungu amewakusudia mema, ni ukweli Mungu amewakusudia baraka, lakini ili muone mema haya, ili muone baraka hizi, ni lazima mjitenge na ile miungu ambayo baba zenu waliiabudu, miungu ya kishetani ambayo baba zenu waliiabudu. Walitoa sadaka, waliweka maagano na ile miungu, na ile miungu imewafuata. Ile miungu imefahamu kwamba haya ni majira yenu, majira ya kubarikiwa, na hiyo miungu imewafuata mpaka mahali pa baraka zenu, yaani Kanani. Na ile miungu ndio inayowapinga kuona hiyo baraka ya maziwa na asali. Na ndio maana mtu wa Mungu unamuona Yoshua akiwaambia kwenye kitabu cha Yoshua 24:14, mcheni Mungu peke yake, Mungu wa kweli, Mungu wa Israeli. Alafu iwekeni mbali miungu ya kishetani ambayo baba zenu waliiabudu. Iwekeni mbali, maanake jitengeni na hiyo miungu. Inawezekana kabisa mahali unanitazama sasa hii una ahadi za baraka za Mungu, lakini moja ya swali unalojiuliza, inawezekanaje? Haijalishi Mungu alikuahidia hiyo baraka, mpaka sasa huoni hiyo baraka ikitokea, mpaka sasa huoni hiyo baraka ikitimilika kwenye maisha yako. Ninapenda uelewe, miungu iliyoabudiwa na baba zako, miungu ya kishetani inayafuata maisha yako, na ndio inayovuruga kila jema, inavuruga kila baraka kwenye maisha yako. Ili sasa uone kuziingiza baraka, uone kuchanua na kustawi sawa sawa na neno la Mungu, Kumbukumbu ya Torati 32:17 na ile Yoshua 24:14. Ni lazima ujitenge na hiyo miungu, uiweke mbali hiyo miungu. Ni lazima ushughulike na hiyo miungu ya kishetani iliyoabudiwa na baba zako, iliyoyafuata maisha yako, na sasa inapinga kila jema kwenye maisha yako. Watu wengi hawajajua mema yao yanapingwa, baraka zao zinapingwa, mema yao yanapingwa, lakini watu wengi hawajajua kinachopinga ni ile miungu ya kishetani ambayo baba zao kwa bahati mbaya, kwa kujua au kutokujua, waliabudu, waliitumikia, na ile miungu inawafuata watoto wao, inafuata vizazi vyao, inafuata uzao wao, na inapinga kila jema kwa wale wana, wale watoto wao. Mtu wa Mungu, ninapenda uelewe, Mungu aliyeabudiwa na baba yako huyafikia maisha yako. Biblia imejibu swali hili kwamba Mungu aliyeabudiwa na baba yako ana uwezo wa kuyafikia maisha yako. Kitabu cha Mwanzo 28:1 mpaka 13, neno la Mungu linakuonyesha Yakobo akisafiri, anaondoka kwenye nyumba ya baba yake mzee Isaka, anaelekea Padani Aram, nyumbani kwa mjomba wake yani Labani. Akafika mahali fulani, maandiko yanatuonyesha akalala mahali pale, na alipolala mahali pale, Mungu wa Israeli akajifunua kwa Yakobo, na haya ndiyo yalikuwa maneno ya Mungu wa Israeli kwa Yakobo. Mungu alimwambia Yakobo, alijitambulisha kwa Yakobo, mimi ni Mungu wa baba yako Ibrahimu na ni Mungu wa Isaka pia. Mungu akujitambulisha kwa Yakobo kama Mungu wake. Hivyo hili linatuonyesha ya kwamba Mungu aliyeabudiwa na baba yako huyafuata maisha yako. Mungu aliyeabudiwa na baba zako, yani wale waliotangulia, huyafuata maisha yako. Mtu wa Mungu, ninapenda uelewe, Biblia imethibitisha kwenye Mwanzo 28:13, lakini Mwanzo 26 mstari wa 24, neno la Mungu pia litakuonyesha Mungu anamwambia Isaka, mimi ni Mungu wa baba yako Ibrahimu. Maandiko yote haya mawili hayakuonyeshi Mungu akijitambulisha kwa Isaka au Yakobo kama ni Mungu wao, ila Mungu anajitambulisha kwao kama Mungu wa baba zao. Mimi ni Mungu wa baba yako. Kwa andiko hilo ninapenda uelewe, Mungu yoyote ambayo baba zako walimwabudu, yule Mungu ana uwezo wa kuyafuatilia maisha yako, na ni kwa sababu yeye ni Mungu wa kipepo, Mungu wa kishetani, na shetani ana kazi tatu tu. Yeye ni muuaji, mharibifu na mwizi. Ataharibu baraka zako, ataharibu mema yako. Maadamu miungu ya mababa inafuatilia maisha ya wana, jifunze kujitenga, kufanya maombi ya kujitenga na miungu ile, ili uone mema na baraka ulizokusudiwa na Mungu vikitokea kwenye maisha yako. Yapo mambo mawili yanayosababisha Mungu aliyeabudiwa na baba yako akufikie. Mungu aliyeabudiwa na baba amfikie mwana. Yapo mambo mawili yanasababisha. Biblia imeonyesha mambo mawili yanasababisha. Jambo la kwanza, maagano yaliyofanywa na mababa. Agano lililofanywa na baba na Mungu wa kishetani, lile agano ndio huwa linasimama kama daraja linalosababisha wana wafikiwe na miungu hii. Kitabu cha Mwanzo 15 mstari wa 18 mpaka 21 itakuonyesha Ibrahimu akifanya agano na Mungu, na kwa njia lile agano huyu Mungu alifikia wana, alifikia watoto wake. Lakini jambo la pili ni dhabihu au sadaka walizokuwa wanazitoa. Elewa, mababa walipokuwa wanaiabudu miungu ya kishetani walikuwa wakitoa sadaka kule, walikuwa wakitoa dhabihu kule. Elewa, zile dhabihu katika ulimwengu wa roho zinasimama kama daraja. Hivyo watoto na wana wa hawa mababa watafikiwa na miungu hii kwa njia zile sadaka au zile dhabihu walizozitoa. Nimekuonyesha Kumbukumbu ya Torati 32 mstari wa 17, walitoa sadaka kwa miungu ya kipepo wala sio kwa Mungu wa kweli. Na kwa njia hizo sadaka, hii miungu imewafuata watoto wao na kupinga mema ya watoto wao hawa. Hasa mtu wa Mungu, haraka haraka nataka nikuonyeshe ni kwa nini ni lazima ujitenge na miungu ya kishetani ambayo baba zako waliiabudu. Mambo ya mateso yanayosababishwa na miungu ya kipepo iliyoabudiwa na mababa. Kuna mambo matano yatafuata maisha yako, na haya mambo matano yanasababishwa na ile miungu ambayo baba zetu waliabudu, miungu ya kishetani ambayo mababa waliabudu. Walipoiabudu, nimekuambia miungu inatufikia, inawafikia wana, na inawafikia kwa namna mbili: kwa njia maagano ambayo mababa waliingia na miungu ile, lakini namba mbili nimekuambia ni kwa njia sadaka na dhabihu ambazo walipoenda kuiabudu walizitoa zile dhabihu, zile sadaka, lakini pia yale maagano ndiyo yanayotumiwa na miungu, inatumiwa na hii miungu kuwafikia wana. Sasa yako mambo matano ya mateso ambayo hii miungu inasababisha kwa watoto wa mababa hawa, na mambo haya matano ndiyo yanakulazimisha au yanakusababisha ujitenge na ile miungu ambayo kwa njia ya mababa inayafikia maisha yako na inasababisha mambo matano ya mateso. Jambo la kwanza linalosababishwa na miungu ya kipepo iliyoabudiwa na mababa, miungu ya kishetani iliyoabudiwa na mababa inapomfuata mwana, Huwa inaharibu kila la baraka ambalo huyu mtoto ameliingia, kila la baraka ambalo mtu huyu ameliingia, kila la baraka ambalo Mungu amekukusudia. Kwa nini watu wanaona wanaingia na baraka zinaharibika? Kwa nini wanaona ni majira yao ya kubarikiwa lakini hawazioni hizo baraka? Ni matokeo ya miungu ya mababa, miungu ya kishetani iliyoabudiwa na mababa. Ina tabia ya kupinga mema kwenye maisha ya wana, hivyo hautayaona mema hayo. Na inawezekana mahali unanitazama unajiuliza maswali mengi, inawezekanaje nimeamini namna hii? Inawezekanaje natia bidii namna hii kwenye maisha yangu, lakini bado sioni mema hayo? Au mema yakitokea ni lazima yavurugwe. Ninapenda uelewe, ni miungu ya kishetani iliyoabudiwa na mababa ndio inayovuruga mema yako na baraka zako hizi. Unaniuliza, inawezekanaje miungu ya mababa ifuate maisha yangu? Haikufuati kwa sababu ni wewe, inakufuata kwa sababu baba zako waliiabudu. Ili isikufuate ni lazima ufanye maombi ya kujitenga na miungu hiyo, na ikiyafuata maisha yako, nimekwambia jambo la kwanza, inavuruga mema kwenye maisha yako. Ulikuwa na ndoa njema, leo hauna ndoa njema. Usiangalie ni nini kimesababisha usiwe na ndoa njema. Inawezekana kabisa miungu ya mababa iliyoabudiwa na mababa, miungu ya kipepo ilishaona umeingia hiyo baraka ya ndoa njema, inavuruga ndoa njema. Leo unalia kwenye ndoa yako. Inawezekana mtazamaji wangu, uchumi wako ulikaa sawasawa, lakini unajiuliza kwa nini kila uchumi ukichanua ni lazima uvurugike, ni lazima urudi chini. Elewa, ni miungu ya kishetani iliyoabudiwa na mababa. Ili mambo yakae sawa, ni lazima ujitenge na miungu hii. Ulikuwa na afya njema, kila afya yako ikikaa vyema, kuna jambo la udhaifu lazima likupate. Nini kinachovuruga ile afya njema? Miungu iliyoabudiwa na mababa. Ili mambo yakae sawasawa, ni lazima ujifunze kujitenga na uwatenge watoto wako na miungu iliyoabudiwa na mababa. Nje hapo, elewa jambo la kwanza la mateso linalofanywa na miungu ya kishetani iliyoabudiwa na mababa. Miungu hii huwa inavuruga mema, inavuruga baraka, inaharibu kila jema na kila baraka ambalo mtu amelifikia. Yoshua 24:13 mpaka 14, maandiko yanakuonyesha walipofika Kanani, nchi ya maziwa na asali. Hata kabla hawajaanza kuona hiyo baraka ya maziwa na asali, Yoshua aliwaambia watu, jitengeni na miungu ambayo baba zenu waliabudu ng'ambo ya mto, ama sivyo hamtaona kuingia hizi baraka, hamtaona kuziishi baraka za maziwa na asali. Na kitakachokuwa kinavuruga ni miungu ile iliyoabudiwa na baba zenu ng'ambo ya mto. Ndivyo ilivyo hata leo, mtoto wa Jehova. Ninajua Mungu amekusaidia, ninajua kuna mema umeyalenga. Unaweza usiyaingie au ukiyaingia akavurugwa, lakini kinachosababisha ni ile miungu ya kishetani ambayo baba zako waliabudu. Ina tabia ya kuvuruga mema na baraka hizo. Leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai, kwa ule upako wa Roho Mtakatifu unaotenda kazi juu ya maisha yangu, hiyo miungu iliyoabudiwa na baba zako inayovuruga mema yako, ninaitenga na wewe kwa jina la Yesu ali hai. Ninaiamuru kwa jina la Yesu iende mbali na wewe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Jambo la pili la mateso linalosababishwa na miungu ya mababa, humtumia mtu watu wa mateso, humtumia mtu watu wa mateso. Mtoto wa Mungu, napenda uelewe, ni kanuni ya kiroho. Wanaosababisha mtu ainuke ni watu, na wanaosababisha mtu ashuke ni watu. Wanaosababisha mtu aibike ni mtu fulani, na anayesababisha mtu apewe heshima ni mtu fulani. Atakayesababisha siku moja ulie ni mtu fulani, lakini atakayesababisha ucheke au anayesababisha hata sasa ucheke ni mtu fulani. Hii ni kanuni ya kiroho. Sasa elewa, ni tabia ya miungu kuwatumia watu. Maana yoyote, mtu yoyote aliyekuja kwenye maisha yako amekuja kwa namna tatu. Moja, ni Mungu wa Israeli amemtuma. Namba mbili, ni miungu ya kishetani imemleta kwako. Namba tatu, ni yeye mwenyewe ameamua kuja kwako. Mtoto wa Jehova, elewa, yoyote aliyetumwa na Mungu kwenye maisha yako Atayajenga maisha yako, atasababisha uanze kustawi na kuchanua, atasababisha uone kupenya na kupenyeza mema yako. Lakini elewa, miungu ya kishetani iliyoabudiwa na mababa ikileteza watu kwenye maisha yako, hawa ni watu ambao wanakuwa wameletwa kwenye maisha yako wakitumwa na ufalme wa giza, na kwa namna yoyote watakutesa, kwa namna yoyote watakuweka kwenye vile, watakuweka kwenye mihangaiko mingi. Ni tabia ya miungu kuwatumia watu. Kitabu cha Kutoka sura yake ni ya 3 mstari wa 15. Kutoka sura ya 3 mstari wa 15. Maandiko yanasema Mungu akakutana Musa juu ya mlima Horebu, na haya ndiyo maneno ambayo Mungu alimwambia Musa: nimeyaona mateso ya watu wangu walioko Misri, ninayajua maumivu yao, nitakutuma kwao ili ukawatoe kwenye vilio vile. Maada Musa ametumwa na Mungu, na ndio maana Musa anakwenda kuwatoa kwenye mateso. Ikiwa Mungu wa Israeli, Mungu wa kweli, akimtuma mtu, huyu mtu anakuja kukutoa kwenye mateso yako, kwenye vilio. Elewa basi, miungu ya kishetani ikikutumia mtu, ikikutumia watu, mtu huyu, watu hao wanakuja kukuweka kwenye mateso. Leo wako watu wengi wanalia, leo wako watu wengi wameshuka, wameaibika. Leo malengo aliyokuwa nao wameshindwa kuyafikia, heshima aliyokuwa nazo zimevurugwa, lakini aliyesababisha ni mtu fulani aliyetumwa na miungu ya kishetani kwenye maisha yake. Mtoto wa Jehova, sijaelewa sasa unaponitazama, ni nani kwenye maisha yako aliyetumwa na miungu ya kishetani iliyoabudiwa na baba zako, na huyu anasababisha vilio na mateso mengi kwenye maisha yako? Leo kwa ule wito wa Mungu unaotenda kazi kwenye maisha yangu, ninamuondoa kwenye maisha yako mtu huyo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Yoyote aliyetumwa na miungu iliyoabudiwa na baba zako na ameingia kwenye maisha yako, anakuweka kwenye mateso, vilio na aibu, nimemtoa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Namna yoyote uliounganika naye, ninavunja unganiko hilo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Yeye aende na Mungu akuletee, Mungu wa kweli akuletee watu, ili sasa maisha yako yachanue, yastawi na badiliko chana litokee kwenye maisha yako. Jambo la tatu linalotokea au linalosababishwa na miungu ya kishetani iliyoabudiwa na mababa. Jambo la tatu linalosababishwa na miungu iliyoabudiwa na mababa kwa wana. Jambo la tatu humsababisha mtu kufanya maamuzi mabaya, humsababisha mtu kufanya maamuzi fulani atakayoyajutia. Mtu wa Mungu, elewa, maandiko yanaonyesha tangu mwanzo ni tabia ya miungu kuinfluence au kuingilia maamuzi ya mtu. Ni tabia ya Mungu, ni tabia ya miungu kuingilia maamuzi ya mtu. Ewe, napenda uelewe, watu wengi hawaoni kupiga hatua kwenye maisha yao kwa sababu kinachoamua ikiwa unafanikiwa au ufanikiwi ni maamuzi. Elewa ulipo leo ni maamuzi uliyofanya jana. Usisahau kweli, mtoto wa Jehova, mahali ulipo leo, mambo unayopitia leo, ikiwa unalia unacheka, ikiwa umeinuka au upo chini kabisa, kilichokufikisha hapo pia ni maamuzi fulani uliyofanya jana. Inawezekana ninaongea na mtu ambaye hakusoma. Haimaanishi wazazi hawakumpeleka shule. Wazazi walikupeleka shule, ila ulipokuwa shule ulicheza, na leo maisha unayoyaishi ndiyo haya. Inawezekana kabisa Mungu alikubarikia kwa mume mwema sana, mke mwema sana, lakini kuna jambo ulilifanya na leo hii ndoa imekwisha. Inawezekana kabisa kilichoimaliza hii ndoa ni jambo fulani ulilofanya, manake uliamua kulifanya lile jambo. Inawezekana ongea na mtu ambaye ulikuwa umeajiriwa kwenye ofisi fulani, lakini leo umeondoka pale, na kuna jambo we ni shahidi ulilifanya. Elewa, ulifanya maamuzi ya kulifanya lile jambo, leo limekugharimu kuondolewa mahali pa baraka kabisa. Elewa, ni tabia ya miungu kuingilia maamuzi. Hakuna mtu anayeweza kufanya maamuzi yeye mwenyewe. Ni ama Mungu wa kweli, Mungu wa Israeli amesababisha ufanye maamuzi hayo, au ni miungu ya kishetani iliyoabudiwa na baba zako Ndio iliyokusukuma ukafanya maamuzi hayo. Sasa jambo la tatu baya linalosababishwa na miungu iliyoabudiwa na mababa, miungu hii huwa inamsababisha mtu afanye maamuzi yasiyofaa, maamuzi yanayomweka kwenye mateso. Hii ni kwa kuwa miungu ina tabia ya kumsababisha mtu afanye maamuzi. Haraka haraka, kitabu cha Mwanzo 32 mstari wa 9. Mwanzo 32:9. Yakobo akasema, e Mungu wa baba yangu Ibrahimu. Sikia hiyo, e Mungu wa baba yangu. Inategemea wewe Mungu wa baba zako alikuwa yupi. E Mungu wa baba yangu Ibrahimu, Mungu wa baba yangu Isaka, Bwana uliyeniambia rudi uende mpaka nchi yako na kwa jamaa zako, nami nitakutendea mema. Anasema, e Mungu wa baba zangu Ibrahimu, Isaka, we Mungu wa baba zangu uliyenifanya nifanye maamuzi ya kurudi nyumbani kwetu. Hiyo andiko hilo linakuonyesha miungu ya mababa huwa inamsababisha mtu afanye maamuzi fulani. Elewa, maamuzi yote uliyofanya, kipo kilichokusukuma ufanye maamuzi hayo. Yakobo anasema ni Mungu wa baba zake ndiye aliyemsababisha afanye maamuzi ya kurejea nyumbani kwao. Hata ikiwa baba zako waliabudu miungu ya kipepo, waliabudu miungu ya kishetani, elewa miungu hii inasababisha ukosee kwenye maamuzi. Unafanya maamuzi yanayokuweka kwenye mateso, baadaye unajuta, unalia. Lakini elewa, ni miungu iliyoabudiwa na baba zako ndio iliyokusukuma na kusababisha ufanye maamuzi hayo, na ni mpaka ujitenge na miungu hiyo ili sasa maamuzi yako yawe sawa sawa, maamuzi yako yawe sahihi. Na nimekuambia kinachoamua ikiwa mtu anainuka au anashuka ni maamuzi anayoyafanya. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai, leo miungu yoyote iliyoabudiwa na baba zako inayokusababisha ufanye maamuzi yasiyofaa, ufanye maamuzi yanayokuweka kwenye mateso na vilio, ninakutenga na miungu hiyo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Jambo la nne la mateso linalosababishwa na miungu iliyoabudiwa na mababa, miungu iliyoabudiwa na mababa, miungu ya kishetani iliyoabudiwa na mababa huwa inaingilia na kuamua siku za mtu kukaa duniani. Miungu iliyoabudiwa na mababa inawafanya watu washindwe kutimiliza ile miaka na zile siku ambazo Mungu wa kweli, Mungu wa Israeli aliwakusudia. Elewa, watu wanakufa kabla wakati wao, lakini maandiko yameonyesha kabisa miungu huwa ina uwezo wa kuingilia siku za mtu za kukaa duniani. Angalia kitabu cha Isaya. Isaya sura yake ni 38, alafu mstari wake ni ule pale wa 5. Isaya 38 mstari wa 5, neno la Mungu linasema, enenda ukamwambie Hezekia, Bwana Mungu wa Daudi baba yako anasema hivi, nimeyasikia maombi yako, nimeyaona machozi yako. Tazama, nitaziongeza siku zako kiasi cha miaka 15. Mungu wa baba yake Hezekia ni Mungu wa kweli, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Israeli. Yeye ni Mungu anayewapa watu kushiba siku. Lakini angalia, wakati Hezekia anataka auawe na tatizo la tumbo alilokuwa nalo, Mungu alimwambia nabii Isaya, nenda kamwambie ni Mungu wa baba yake ndiye aliyemwongezea miaka ya kukaa duniani. Andiko hilo linakuonyesha miungu iliyoabudiwa na mababa uwe na uwezo wa kuamua siku za kukaa duniani. Na maadamu miungu iliyoabudiwa na baba zako ni miungu ya kishetani, ni miungu ya kipepo, na shetani ana kazi tatu, na moja ya kazi yake ni muuaji. Nataka uamini ile miungu ndio inayowaondoa wewe na wanafamilia, wewe na wanaukoo, inawaondoa kabla ya wakati wenu. Na ndio maana unafundishwa ujumbe huu, jitenge na miungu hiyo, itenge familia yako na miungu ili mkae zile siku ambazo Mungu amewakusudia kukaa katika dunia hii. Leo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai, Mungu yoyote wa kishetani aliyoabudiwa na mababa waliotangulia kwenye familia na ukoo wako, anayesababisha muondoke kabla wakati wenu, ninakutenga na miungu hiyo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Na jambo la tano na la mwisho la mateso linalosababishwa na miungu ya kishetani iliyoabudiwa na mababa. Jambo la tano, Na la mwisho linalosababishwa na miungu ya kishetani iliyoabudiwa na mababa. Elewa mtoto wa Jehova, ninakufundisha mambo matano ya mateso yanayosababishwa na miungu ya kishetani iliyoabudiwa na mababa. Jambo la tano, huwafanya watu kuwa dhabihu kwao. Unaona watu wanakufa vifo visivyo na maelezo. Unaona wadada na wamama wengine wanaingia kwenye siku zao na zile siku zinapitiliza, daktari anasema hao ni tatizo. Unaona watu ambao wanachanganyikiwa na daktari anashindwa kugundua nini kinasababisha huyu mtu achanganyikiwe. Unaona watu ambao wamesoma vizuri, wana elimu zao, wanang'ang'ania kuwa waganga wa kienyeji, hawataki kazi nyingine yoyote. Elewa haya yote na mengine mengi, manake watu hawa wamefanywa kuwa dhabihu kwa miungu ya kishetani, na kinachowafanya kuwa dhabihu ni miungu ya baba zao, ni ile miungu ambayo baba zao waliiabudu. Zaburi 106 mstari wa 34 mpaka wa 38. Zaburi 106 34 mpaka 38. Neno la Mungu linasema hawakuharibu watu wa nchi kama Bwana alivyowaambia, bali walijichanganya na mataifa, wakajifunza matendo yao, wakazitumikia sanamu zao. Baba zao wanatumikia miungu mingine hapo, nao hiyo miungu ikawa mitego kwao. Wakajikuta wamewatoa wana wao na binti zao kuwa dhabihu kwa mashetani, wakamwaga damu isiyo na hatia, damu ya wana wao na binti zao waliowatoa kuwa dhabihu kwa sanamu za Kanaani. Hizo sanamu za Kanaani, mtu wa Mungu, napenda uelewe, ni miungu ya kishetani ambayo baba zao walichagua kuiabudu. Hivyo jambo la tano na la mwisho la mateso linalosababishwa na miungu iliyoabudiwa na mababa ni kuwafanya watu kuwa dhabihu kwao. Mtoto wa Mungu, nilikuwa ninasema na wewe ujumbe wenye kichwa jitenge na miungu ya kishetani iliyoabudiwa na mababa, na nimekuonyesha mambo matano ya mateso yanayosababishwa na miungu hii. Inawezekana pale unaponitazama umeona jambo moja, mawili au matatu unayopitia, na sasa umejua yanasababishwa na ile miungu ambayo baba zako waliiabudu. Na ninapenda ufanye maombi haya pamoja nami, na muamini tu Mungu ya kwamba unapofanya maombi haya kwa imani, Mungu atakutenga na ile miungu ya kishetani ambayo baba zako waliabudu, inayokuweka kwenye mateso yale. Mahali ulipoomba pamoja na mimi, sema: E Jehova, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai, sahii ninaikataa na kuikana miungu yote ambayo baba zangu waliiabudu. Mimi ninaitangaza, wala yenyewe siyo miungu. Mungu ni mmoja tu, yaani wewe, Mungu wa kweli, Mungu wa Israeli. Hivyo ninatangaza mbingu zisikie, ninatangaza dunia isikie, ninatangaza chini ya nchi wasikie. Nimeikana miungu yote iliyoabudiwa na baba zangu, na mimi ninamtambua Mungu mmoja tu, Mungu wa Israeli, Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Na sahi katika jina la Yesu ninajitenga na Mungu yoyote aliyeabudiwa na baba zangu, anayeniweka kwenye mateso yoyote. Nimekukataa na najitenga nawe. Ninatenga vizazi vyangu vyote nilivyo navyo na nitakavyokuwa navyo na miungu ya kipepo iliyoabudiwa na baba zangu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Amen tena amen. Ninaomba sahi pale ulipo uamini maombi sasa ninayokwenda kukufanyia, ili mateso haya yanaonekana kwako yakae mbali na wewe. Mungu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai, asante kwa ajili ya mtazamaji wangu huyo. Mungu yoyote aliyeabudiwa na baba yake anayeharibu kila mema kwenye maisha yake, nimemtenga na Mungu huyo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Yeyote mwanamke mwanaume aliyetumwa na miungu ya kipepo kwenye maisha ya mtu huyu na anaanzisha mateso, aibu, mikwamo, kuchelewa kwenye maisha yake, nimemtenga sahi na mtu huyo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Kwa ile mamlaka inayotenda kazi ndani ya jina la Yesu, ninatamka sahi ya Jehova, Mungu yoyote wa kipepo anayemsukuma mtazamaji wangu kufanya maamuzi mabaya yanayomweka kwenye majuto na vilio, Ninamtenga na miungu hiyo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Kwa ile nguvu ya damu ya Yesu, miungu ya kishetani inayoingilia maamuzi yake ninaitoa, ninaiharibu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Jehova Mungu mwema, Mungu mwaminifu, ninatamka sahihi, mtazamaji wangu huyu sio dhabihu kwa miungu ya kishetani. Ninamtenga na miungu yoyote inayomfanya yeye na uzao wake kuwa dhabihu za mashetani katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Mtoto wa Jehova, ninaomba uelewe na uamini ya kwamba baada ya maombi niliyofanya na wewe, miungu inakaa mbali na wewe. Endelea kufanya maombi ya kujitenga na miungu hiyo na umwamini Mungu ya kwamba miungu itakaa mbali, na ikikaa mbali sasa utayaona mema na baraka ulizokusudiwa na Bwana. Mungu wangu mwema akubariki na akupe kuona mema mengi. Tukutane basi wakati mwingine. Amen.